Kila binadamu anapozaliwa huwa nyuma yake anazaliwa adui.
Amina.
Nisikilize kwa makini. Kila binadamu anapozaliwa na upande wa pili huwa anazaliwa adui.
Amina.
Kwa ajili ya kushindana na baraka zako usifikie yale malengo ambayo Mungu amekuandalia.
Amina.
Tatizo ni kutambua ni yupi aliyezaliwa kama adui. Kuna aina nyingi ya watu, kuna aina tofauti ya watu. Kuna watu ambao kazi yao ni kukupinga tu kwa kila unachofanya.
Amina.
Sema tena amina. Kuna watu kazi yao ni kupinga tu kile unachofanya. Ukifanya zuri watapinga, ukifanya baya watapinga, ukifanya zuri watasema, ukinyamaza watasema. Usihangaike nao.
Amina.
Wewe nenda mbele, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Ni fungu la upinzani wamechagua.
Amina.
Leo wanatandikwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu ambao midomo yao ina asili ya kipepo.
Ndio.
Yaani kila anachokiona lazima akosoe kosoe.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Ukinyamaza kimya atasema anajifanya yeye ndo yeye, anajidai, ana kiburi.
Amina, amina.
Ukiongea atasema anaongea kama chiriku.
Amina.
Ukijifungia ndani unaona huyu analinga, hataki kuchangamana na watu, ngoja. Ukitembea tembea, huyu kwake kuna shida, ndio maana anatembea tembea kwetu.
Amina.
Usihangaike maneno yao, sema amina. Wewe songa mbele na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Nimekuja nipambane na adui wa mtu mmoja hapa. Yeyote aliyetamka mabaya kwako sasa hivi ageuke akampiga mwenyewe kwa jina la Yesu. Uchawi wa kwanza upo kwenye maneno. Adui anapanda maneno ya kukuumiza moyo. Sema tena amina. Kuna watu wameuawa ndoto zao za mafanikio kwa sababu ya maneno.
Amina.
Kuna watu maisha yao yameharibika kwa sababu ya maneno. Lichawi limoja lilimsemea, hey, tutaona kama utafanikiwa, na yeye hajafanikiwa kweli. Yule aliyetamka aende apigike kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna mtu ananisikia anaweza akasema amina kubwa.
Amina, amina, amina.
Kuna mtu ananisikia anaweza akasema amina kubwa.
Amina.
Kuna mtu ananielewa anaweza akasema amina kubwa.
Amina.
Yeyote aliyekuanzisha safari ya mateso, kabla hajakumaliza wewe akamalizike yeye kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Yaani leo sema amina.
Amina.
Na kutoa kwenye shida yako, adui yako aingie pale kwa jina la Yesu. Kama ugonjwa ni mzuri, aende akaumwe yeye kwa jina la Yesu. Kama umaskini ni mzuri, aende awe maskini wa mwisho kwa jina la Yesu. Kama madeni ni mazuri, akadaiwa daiwa yeye kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako sana na isema na vuruga na vuruga na vuruga na vuruga. Sema na vuruga kwa jina la Yesu. Piga na makofi mengi tena. Sema tena amina.
Amina.
Acha nikwambie jambo moja. Kazi mojawapo ya Mungu wetu ni kuhakikisha adui yako hana amani.
Amina.
Kazi mojawapo ya Mungu wetu ni kumtandika adui yako. Akilala anatandikwa, akiinuka anatandikwa. Na leo naachilia moto hapa, sema amina.
Amina.
Ninaachilia moto adui wa mtu awe kichaa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nisikilize. Mimi niko tofauti na wachungaji wengine.
Amina.
Kama wale wanasema samehe 7 mara 70. 7 mara 70 idadi yake ni 490. Unaweza ukavumilia mara 490? Utakuwa umekufa wewe. Utakuwa umekufa wewe. Mwingine amekaa aliyelogwa, yani amelogwa na aliyemloga amekufa. Muombe adui yako aishi miaka mingi. Una uwezo wa kuvumilia yale mateso yake? Kama tu hivyo amekutesa, ushakonda unaenda kulilia chooni. Alafu unataka aishi miaka mingi. Una moyo wa kuvumilia wewe? Hebu mshike jirani yako na moyo wa kuvumilia wewe.
Moyo wa kuvumilia.
Mshike na moyo wa kuvumilia wewe.
Moyo wa kuvumilia.
Kama tu ndoa ilivyotikisika, hata kula uli. Mimi sili kwa sababu baba nani ananisumbua, ila wanaume ndivyo walivyo. Yule aliyekuharibia ndoa afu aishi miaka mingi. Ile ya kipumbavu itoke hapa, sema amina. Mimi hapa kwangu ukiingia, nisikilize nikwambie. Kwangu mimi ni jino kwa jino, sema amina.
Amina, amina.
Akikupiga sikio akisema unasikiaje, wewe mtandike jicho afu mwambie unaonaje.
Amina.
Ile inaitwa 50 kwa Amina. Akipiga jicho akisema unasikia, akipiga sikio unasikiaje? Wewe mtandike jicho afu mwambie unaonaje na wewe?
Amina.
Yaani wakati umeshika sikio unafanya hivi na yeye anafanya jicho hivi kama kuna mchanga umemwingia.
Amina.
Fresh tu. Sema tena amina.
Amina.
Mungu aliniambia jambo moja.
Ndio.
Imefika saa maadui wapangane waweke chini ya miguu yetu kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Na natangaza neno la baraka hapa, sema amina. Kama kuna watu watakuwa na biashara kubwa, ni wewe uliyekaa hapa kwa jina la Yesu.
Ndio. Na tunapokea utajiri.
Sema amina.
Amina.
Kama kuna watu watakuwa na ndoa zenye amani, ni hao watakatifu wanaoingia hapa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina, pokea.
Na ili ndoa yako iwe na amani, ni lazima adui yako apige apoze.
Amina, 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 amina.
Sikia nikwambie neno la hekima. Sema amina. Sema tena amina.
Amina.
Adui yako asipopooza wewe utaolewa binti.
Amina.
Adui yako asipopooza utajenga.
Ndio.
Wewe jiulize, kila ukianza kuweka hela inapokaribia kutimia mtoto anaumwa. Unaanza tena, ngoja niweke hela, yawe niweke hela. Ukiweka tu hela msiba unatokea.
Amina.
Nani anayepiga mluzi wakati hela inaingia ndani? Namtafuta hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Namtafuta hapa kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Namtafuta hapa kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Na mimi ninapoongea sema amina.
Amina.
Mungu aende watandike maadui za watu. Nisikilize kwa hekima kabisa, nisikilize. Sema tena amina.
Amina.
Mguse jirani yako mwambie leo kimeumana.
Leo kimeumana.
Alafu nisikilize kwa makini. Sema tena amina.
Amina.
Moja kati ya mafanikio makubwa ya mwanadamu, Moja kati ya mafanikio makubwa ya mwanadamu yapo kwenye kujitathmini anapopita kwenye matatizo.
Ndio. Ndio. Amina.
Uwezo wa kuhandle shida inapompata.
Amina.
Moja kati ya mafanikio makubwa ya mwanadamu sio kuwa na pesa.
Amina.
Moja kati ya mafanikio makubwa ya mwanadamu sio kumiliki manyumba.
Amina.
Ni ule uwezo wa kujizuia anapokuwa kwenye wakati mbaya.
Amina.
Kumbuka Mtanzania, kila jambo lina wakati wake.
Ndio.
Kuna wakati wa shida na wakati wa raha.
Amina.
Lakini hapa duniani hakuna chenye mwanzo ambacho hakina nini?
Mwisho.
Je, ukiwa kwenye mapito mabaya unafanya nini pale?
Amina.
Kumbuka, maamuzi yako ya leo mbiki yana uwezo yakaharibu kesho yako.
Amina.
Maamuzi yako ya leo binti yanaweza kaiharibu kesho yako.
Amina.
Unaweza ukafanya maamuzi ya kipuuzi pa ukatukana matusi kisa umekerwa na hasira, alafu ukaharibu heshima yako mtaani.
Ndio. Amina. Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina, amina, amina.
Shetani anaweza akakainua kamtu ambako umekazidi umri, umekazidi elimu, umekazidi wewe una kazi kenye akana kazi, umekazidi pesa wewe una pesa kenye akana, wewe una ndoa kenye akana ndoa, kakaanza kukusema vibaya.
Amina. Ndio.
Alafu kakaangalia, mbona kata mkononi kwangu akajai, ngoja nikakatandike. Yale maamuzi ya ajabu unaenda kumtandika, ukaharibu sifa yako pale pale.
Amina.
Wamama wengi wameharibu ndoa zao ni kwa sababu ya kushindwa kujizuia wakipita kwenye tatizo.
Amina.
Mume amerudi asubuhi, unafanya nini? Unainua vita, unainua vita.
Amina.
Unapoinua vita, badala ya kupooza ipoe, unapooza inawaka. Kesho utabeba begi mwenyewe. Yeah, sawa tu. Yeah. Nini unalia sasa?
Amina.
Nini unalia? Sema tena amina.
Amina.
Kuna wamama hapa wana mambo ya ajabu. Mume akishalala anaanza kupekua simu ya mume. Ehe, ameongea na nani? Message ni ya nani? Alafu akiakuta anaanza sawa tu. Nini sasa?
Amina.
Ulichokitafuta umekikuta, si uchekelee.
Amina.
Amina.
Baba nani, leo utaniua tu. Leo utaniua. Niambie fundi bomba ni nani? Mbona amesema ana mimba yako fundi bomba? Sasa kipi ambacho hujakielewa hapo?
Amina.
Kipi ambacho hujakielewa hapo?
Amina.
Ningetegemea unapoanza kutafuta message kwa mume wako, umepaki kabisa mabegi umeandaa nje.
Amina.
Ili ukilipua ting haraka haraka huyo
Unaondoka.
Mwambie mama yako, nani jirani yako, mwambie ndoa hailindwi kwa kutafuta message.
Ndoa hailindwi kwa kutafuta message.
Amina.
Kuna mtu umemchoma hiyo.
Imemchoma hiyo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina, amina.
Ule uwezo unapoletewa taarifa kwamba mume wako anakuchiti na mtu fulani, wewe kama mke wa ndani unafanyaje kulitatua lile jambo?
Ndio. Amina.
Je, unaenda kutukana matusi? Je, unapasha maji umuunguze mume? Je, unasema anajui mimi wa Bukoba, anajui mimi wa Bukoba, hapa amefika, azoe kuchezea wale wale, mimi hapa maji marefu. Maji marefu, nani amekwambia maji marefu?
Amina.
Maji marefu ni Mungu peke yake.
Amina, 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 amina.
Usishindane, sema amina.
Amina.
Ujui ambaye unashindana naye anajivunia nini? Mwenzako ana mikoba ya bibi, wewe unaenda kimya kimya hivi, utamfanyia fujo afu usiku anakupa kansa.
Amina.
Nani kashinda? Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, nipe hekima na maarifa Kwa jina la Yesu.
nipe hekima, na maarifa, kwa jina la Yesu. Nisikiliza ya pili.
Amina.
Kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa nini? Maarifa. Watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa nini?
Maarifa.
Kumbe kuna vitu vingine ambavyo hauhitaji kuombewa.
Amina.
Unahitaji kufundishwa.
Ndio.
Kuna vitu vingine ambavyo sio vya maombi, unatakiwa kujifunza.
Amina.
Mfanyabiashara unaweza ukawa unauza sana na uendelei mbele. Kwa sababu gani? Unachokipata unakitumia chote, hadi mtaji unautumia. Hivi hapo kunahitajika maombi? Unatakiwa ufundishwe, bwana, matumizi yako, linda matumizi yako yasizidi kile kiasi unachokipata.
Amina.
Na Mungu atakubariki.
Amina.
Kuna vitu vingine ambavyo sio vya maombi. Mnasumbua wachungaji bure. Mchungaji nimelogwa. Sio kulogwa. Vitu vingine vinahitaji maarifa. Hauna maarifa kuendesha ndoa yako.
Amina.
Mama mwingine mume anakimbia hajui kupika.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wewe uko wewe na mume peke yako, unapika samaki mmoja, unamweka maji jagi zima, ndio samaki anaogelea kule chini, nyanya zimekaa huku, mchuzi umekaa huku, mafuta amekaa huku, vitunguu huku, akifanya hivi kasamaki kako chini kanaogelea.
Amina.
Alafu akienda kwa mantilia anakula mchuzi umenona, mchuzi umevaa koti kabisa, mchuzi wa moto.
Lojo.
Alafu lojo, yes lojo. Alafu wewe unampikia maji. Nani amewaloga wa mama? Mambo mengine ni ufahamu tu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wewe una mtoto mdogo, labda una kachanga ambako unakavalisha nepi. Ukivua ile nepi na mkojo inanuka, unaikunja unaweka uvunguni.
Amina.
Alafu kule uvunguni inavunda, inaanza kunuka chumba kama choo. Mume akifungua mlango hivi kama ameingia jehanamu, kama ameingia kuzimu, si kuzimu. Utasikia leo naenda kulala sebleni. Leo ninataka nina kipindi cha kuangalia saa 7 usiku. Ngoja nikaangalie sebleni.
Amina.
Baba nani? Baba Margaret njoo. Nitakuja baadaye. Ngoja nika.
Amina.
Kumbe anakimbia nyumba kama nini?
Choo.
Mabinti wengi wameharibu ndoa zao, midomo yao ni michafu.
Amina.
Midomo yao ni nini?
Michafu.
Hajui kumjibu mume. Hajui
kumjibu mume.
Hajui kumjibu mume. Sema tena amina.
Amina.
Binti anaongea na mume wake. Ha, wewe mbona upo kama wenzako? Au wenzangu uliishi nao lini? Wakati wanaishi na mimi, au wenzangu uliishi nao lini? Na umewajuaje? Basi wewe ni nini? Te.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kumbe binti akifundishwa hekima ya kukaa kwenye ndoa anabadilika, atadumu kwenye ndoa.
Amina, amina.
Lakini leo nimekuja niyateketeze yale mabaya yote kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekuja niteketeze yale mabaya yote kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Hata kama umetupiwa kwa siri namna hii, yageuke kule kule sirini akawapige wao kwa jina la Yesu. Na sasa hivi ninafanya mabadilishano, sema amina.
Amina.
Yeyote aliyekushusha wakati wao unapanda, yeye ashuke kuzimu kwa jina la Yesu.
Amina.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina, amina, amina.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Piga.
Makofi mengi kabisa.
Amina, amina, amina.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Na Yesu apate kukubariki.
Amina.
Kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 21 inasema namna hii. Bwana naye akatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili aongoze njia. Sema amina.
Amina.
Bwana akatangulia mbele mchana mfano wa nguzo ili aongoze njia. Sema tena amina.
Amina.
Ili aongoze njia. Ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru.
Amina.
Ili kuwapa nuru. Yaani Bwana alitangulia mbele mchana mfano wa nguzo. Tena nguzo yenyewe ilikuwa ya moto ili kuwapa nuru. Je, wewe nini ambacho kimetangulia mbele ya maisha yako?
Amina.
Nini kimetangulia mbele ya biashara yako? Nini kimetangulia mbele ya watoto wako? Leo kikiteketea hapo unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Sema leo leo.
Leo leo.
Yabarikiwe.
Yabarikiwe.
Na wewe Yesu. Uyaongoze.
Uyaongoze.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kutanisha mikono yako, piga mikono mingi kabisa.
Amina.
Unisikilize kwa makini.
Ndio.
Mungu akiwa mbele ya maisha yako hauna kufeli.
Amina.
Mungu akiwa mbele ya kazi yako huwezi kufeli.
Amina.
Mungu akiwa mbele ya biashara yako huwezi kuzaa hasara.
Amina.
Biashara inazaa hasara ni kwa sababu umetanguliza akili zako binafsi.
Amina.
Umetanguliza akili zako binafsi. Kuna watu wanaingia kanisani wanabarikiwa sana, lakini hawawezi kumkumbuka Mungu.
Amina.
Amina.
Hawezi kumkumbuka Mungu. Leo Mungu akubariki uende ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Ninaenda kugawanya urafiki wa watu uende uishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama rafiki yako ni mchawi, leo leo akuache kwa jina la Yesu. Hata kama mpangaji mwenzako ni mchawi, akimbie bila kodi yake kuisha kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Ninachofanya hapa, jirani na jirani wagombane kwa jina la Yesu. Kuna watu wanafanya biashara kwa mailizi. Yaani amekaa kwenye kiti kuanzia asubuhi hainuki, kumbe anafanya fanya hivi wateja waje kwake. Leo wake moto kwa jina la Yesu. Unajiuliza huyu manani mbona hatoki? Tokea asubuhi amekaa tu, ndio nimekaa leo mailizi apasuke makalioni kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini yule aliyekuletea magonjwa, kabla ugonjwa hujakumaliza wewe, aanze kufa yeye kwa jina la Yesu. Ninapata nguvu kwa sababu maandiko yanasema mkono wa Bwana si mfupi hata ushinde kutuokoa.
Amina.
Wakati Mungu anakuokoa wewe, anaenda kumzamisha adui yako kwa jina la Yesu. Unisikilize kwa makini. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 23, sema amina.
Amina.
Zaburi 23 tunasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amina.
Ukienda mbele sasa, nijapopita kwenye uvuli wa bonde la mauti, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sio nikipita kwenye mauti, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa.
Amina.
Nataka niseme na mtu hapa.
Amina.
Roho ya hofu imewanyima wengi baraka.
Sema.
Roho ya hofu imetawala mioyo ya wamama wengi, wameshindwa kufanya maamuzi sahihi, wakaangukia pabaya.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Mtu mwenye hofu anaweza akachukua kitu ambacho hakustahili kuchukua.
Amina.
Mtu mwenye hofu anakosa nguvu.
Amina.
Na adui ili akupate anakupa roho ya hofu ya kuogopa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Adui akiona biashara Mama Janeti inaenda kustawi, anawaleta watu wenye akili za kipepo.
Amina.
Wanakwambia wewe, hii biashara namna hii wengi wamefeli.
Amina.
Fulani alianza kafeli.
Ndio.
Fulani alianza kafeli, na fulani naye alifeli, na wewe utafeli. Na yeye anabeba kile kile kwamba kama wamefeli wengi basi niache.
Amina.
Kumbe ndio biashara ambayo Mungu alipanga uifanye ili akubariki pale.
Amina.
Wanakuhamisha kwenye maono yako.
Amina.
Wakisha kuhamisha pale haufanikiwi tena.
Amina.
Kuna mabinti wamekimbia mwanaume sahihi wakaenda kuangukia matope mbeleni.
Amina.
Kwa sababu gani? Alipompata mwanaume wa kwanza, lilikuja libinti lenzake lenye uchawi, likamwambia bwana, huyu mwanaume huyu ni wa wote, ana wanawake mtaa mzima. Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Swala la ndoa ni la watu wawili.
Amina.
Usiingize mtu wa tatu kukushauri.
Amina.
Ukimwingiza mama yako ndo awe mshauri kwenye ndoa, hiyo ndoa inavunjika.
Amina.
Ukimwingiza dada yako ndo akushauri, hiyo ndoa inavunjika.
Amina.
Ndoa ni ya watu hawa Akiingia watatu anaivuruga.
wawili. Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna kijana aliyerogwa hawezi kufanya maamuzi mpaka ampigie mama yake. Mama, hey, nimepata hela, niambie nifanyeje? Mama naye, umepata hela, usimpe mke wako.
Amina.
Lete huku nikutunzie. Mama enzi zake zimeisha.
Ndio.
Amekula makrismas na makrismas.
Ndio.
Mama hana hataki kuingilia ndoa ya binti yake.
Amina.
Wala ya kijana wake.
Amina.
Ila anatakiwa waombee mema wale vijana wake wafanikiwe, ili waje wamkumbuke na yeye.
Amina.
Roho ya hofu ni mbaya.
Kabisa.
Roho ya hofu ni mbaya.
Amina.
Roho ya hofu imewaingiza watu kwenye matatizo. Roho ya hofu imefanya watu kujiona ni wanyonge.
Amina.
Roho ya hofu imefanya mabinti kuonekana ni wanyonge mbele ya wanaume.
Amina.
Kijana akikoroma, ndoa sio dikteta jameni. Ndoa sio kifungo. Kama mwanaume kama wewe ndio. Ndoa ni makubaliano ya watu hawa wawili. Ni muunganiko, ni agano ambalo linatambulika kisheria kwamba mimi nimempenda fulani, tuishi pamoja.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja nifukunywe ndoa ambazo zina matatizo. Aliyeweka matatizo akawake moto kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa hapo hapo kuna watu wamepoteza maisha.
Ndio.
Baba alioa wake wawili, mke mmoja akahisi mmoja anapendelewa, akaenda kumfyatua kwa mganga wa kienyeji.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Leo nimekuja kutafuta aliyekufunga akafungwe yeye kwa jina la Yesu. Sasa hivi ninapoongea, Sema tena amina.
Ndio. Amina.
Zile madhabahu za ulimwengu wa roho zianze kuteketea moja baada ya nyingine.
Amina, amina, amina.
Hata kama ni upande wa mama wamekufunga, ile madhabahu iende ipigike kwa jina la Yesu. Hata kama ni upande wa baba wamekufunga, yeyote aliyekufunga na yeye akafungike kwa jina la Yesu. Sema tena amina.
Amina.
Nani yuko hapa asema mimi natoka kwa jina la Yesu?
Amina, natoka.
Siku moja wakati ukisoma kitabu cha Kutoka 3 na kuendelea, Musa alikuwa anapita mahali anachunga kondoo. Sema amina.
Amen.
Wakati Musa anachunga kondoo, ghafla akaona kijiti kinawaka moto na hakiteketei.
Amina.
Sio mti, kijiti kinawaka moto na hakiteketei.
Amina.
Nini? Kijiti kinawaka moto na hakiteketei.
Amina.
Musa akasema nitageuka niyaone maono haya makubwa. Nitageuka niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti kinawaka moto na hakiteketei.
Amina.
Musa alipogeuka, Mungu alimuita akamwambia Musa, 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 usikaribie hapa, ni patakatifu.
Amina.
Vua kwanza viatu vyako.
Amina.
Viatu utafsirika kama matabia ya zamani, matabia ya uganga uganga. Sema amina. Mtu yote ambaye Mungu anambariki huwa anamtoa kwenye maroho ya mazoea.
Amina.
Nisikilize, jifunze kubadilika. Usipobadilika utapishana baraka za Mungu.
Amina.
Usipobadilika hutabarikiwa.
Amina.
Mungu huwa anachukia roho ya mazoea.
Ndio.
Roho ya mazoea imewafanya watu wanaingia kanisani na kutoka bila kubarikiwa.
Amina.
Anakwambia mimi nimemzoea mchungaji John. Akifika anaomba, anazoom, anasema pokea baraka, na achukua maji naondoka.
Amina.
Hiyo roho ya mazoea ikikukaa, watakuja wageni wapone, we mwenyeji hautapona.
Amina. Amina.
Jifunze kuwa makini na mipaka. Jifunze kuwa na mipaka. Usimfanye kila mtu akutambue we ni nani.
Amina.
Usimwonyeshe kila mtu rangi yako.
Ndio.
Ukifika mahali ukikanyaga, hey, umeanza kunipanda kichwani eh? Unataka nikuonyeshe rangi yangu ya upande wa pili. Upande wa pili upi ulionao wewe? Kuwa na mipaka.
Amina.
Watu wengi wamepoteza heshima kwa sababu ya kuzoeleka na watu.
Amina.
Mungu apate kukubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu anamwambia Musa, usikaribie hapa, usikaribie. Mahali hapa ni patakatifu.
Amina.
Zikapigwa stori nyingi pale. Musa akamwambia Mungu, umenituma nikawaokoe wana wa Israeli kutoka utumwani. Je, Nikifika kule utumwani, nikiwaeleza kina Makalemba, jameni, Mungu amenituma kwenu, wakikuuliza huyo Mungu anaitwa nani, utawajibu nini? Kabla ya kumwangalia mtumishi ambaye yuko mbele yako, mpekue kwanza, huyo ana Mungu wa kweli au ni maruerue.
Amina.
Amina.
Utafanikiwa.
Amina.
Sio kila anayeita kwa jina la Yesu ni mtumishi wa Mungu. Wengine ni waganga waliovua makanika wakavaa suti wameingia kanisani.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wengine ni matapeli ambao hawana kazi ya kufanya wameingia kanisani na wao.
Amina.
Anatembea na Biblia mkubwa kama mochwari.
Amina.
Kama kalogwa vile.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Musa anamuuliza Mungu, Bwana, hao watu akiniuliza huyo Mungu aliyekutuma anaitwa nani, jina lako nani, utamjibu nini? Mungu akamwangalia Musa akasema, Musa, uende uambie watu mimi niko ambaye niko. Sema amina.
Amina.
Mimi niko ambaye niko. Yaani kwenye shida yako pia mimi niko pale pale nikuvushe. Unapoenda kwenye tatizo mimi niko pale pale nikuvushe. Wakati unaumwa mimi niko nikuponye kwa jina la Yesu. No, kitu